Yes, praise God, praise God once more. Nashukuru Mungu kwa ajili ya wema wako. Nachukua nafasi hii ni kwa ajili ya kuendeleza ujumbe wangu jinsi ya kung'oa maovu katika nchi. Maana tulikuwa tumeendelea na mambo ya Maka ya Asa alipopokea uongozi na utawala. Kuna vitu ambazo aliweza kuzing'oa, na vitu hizi alivyoweza kuzing'oa, basi ilimuonyeshana kuwa aonekane ametenda mema machoni pa Bwana. Kwa hivyo napoendelea na ujumbe wangu katika kitabu cha Wafalme 15, tulikuwa tumefikia mstari wa 13, ambapo napoendelea kuendelea mstari wa 14 inasema, lakini mahali pa juu hapakuondoshwa, ila moyo wake Asa ulikuwa mkamilifu kwa Bwana siku zote, siku zake zote. Mahali pa juu. When we are talking about the higher places, it is the area of leadership. Bwana Yesu apewe sifa. Each and every leadership or authority has its higher places. In our country we have the State House as one of the highest places. We have the Harambee House. Those are some of the higher places. Kwa hivyo maandiko inasema kwamba licha ya kwamba Asa aliweza kuondosha waanidhi katika nchi, akaweza kuondoa pamoja na miungu, the idols, kutoka katika nchi. Lakini maandiko inasema kwamba lakini mahali pa juu hapakuendelea, hakuiondosha. Kwa hivyo napozidi kuendelea katika hii ujumbe ni kwamba the things in our lives lazima tuweze tukaziondoa. Dealing with spiritual things, it is a continuation. Any slim breakdown inaleta total disrespect to the spiritual things. You see, Mungu ni Mungu ambaye hufuatilia a generation. Is a God of generation. Hata Yesu kuzaliwa tumeambiwa he had a generation. Kwa hivyo haya ndio mambo mazito ambayo inatuumiza. Tunaona Maka, Asa kitu ya kwanza, kuna mahali inasema kwamba hata miungu zile ambazo mamaka alikuwa amezileta aliziondoa. One will say that Asa disrespected the mother, which is a parental authority. Though we take a father on a high level, but a mother and a father, they are just one. They are parents. But you see, because Maka alikuwa ameweka miungu ambazo hazikuwa, mstari wa 13 natuambia hata na Maka mama yake akamuondolea daraja yake asiwe malkia, kwa kuwa amefanya sanamu ya kuchukiza kwa Ashera. Now the question is, how do you deal with the parent? Yule mwenye anaabudu miungu zingine or is doing things that are contrary to the word of God. Vitu kama hizo, how to deal with it, lazima ziondoshwe. Praise God. Najua ni ngumu, atasema ume disrespect your parent, but lakini ni lazima ukaweze kuiondosha, lazima ukaweze kuiondoa. Sehemu ya juu ilikuwa preserved, uongozi ilikuwa preserved, lakini miungu, zile vitu ambazo mama yake alivyokuwa amezileta ziliondolewa. Napokuja in the case of Ahab, na kuambia kwamba Jezebel alikuwa ameleta miungu za kwao na akataka kuongoza Israeli. Kwa hivyo wakati Ahab alipokubali hiyo uongozi ikaweze kuendelea, angalia uongozi yake iliharibika. Lakini angalia Asa anafanya nini? Anakuja kuondoa Zile miungu, hata zile ambazo mamaka amezileta. Kwa hivyo when we are dealing with spiritual authority, we need not to respect zile vitu ambazo ni za kuleta uharibifu, zile ambazo ziko kinyume na Mungu, ambazo wazazi wetu walizierect. Kwanza the first thing, Asa ameanza na zile miungu za mababu na amekuja paga akaondoa za mama yake. Watu waenda pengine wanang'ang'ana kuondoa miungu za mababu, lakini za wazazi haziondolewi. Praise God. We need to stand firm, hata kama ni kukataa yale maovu ambayo wazazi wanaifanya, kukataa zile dhambi ambazo wazazi wanafanya. Yafaa tuweze tukazikatae, lakini one thing that is dealing with a parent, a parent will always remain to be a parent. Licha ya kwamba kama kuna maovu ameyatenda, ni heri akatazwe, ni heri akaelekezwe, na anapoelekezwa si kwamba amekosewa heshima. Bwana Yesu apewe sifa. Nimefika hapa kwa sasa, tutaendelea na ujumbe wetu. Lazima tukaelewe jinsi ya kukaa katika utakatifu na kufanya mema mbele za Bwana. Huenda si wenyewe tutembea katika mema, lakini kuna zile vizuizi zinazosimama kwa ajili ya kuleta pingamizi, ni kwa ajili ya maisha yetu. Kwa hivyo lazima tukaweze kuziondoa, ndiposa maisha yetu ya wokovu na imani ikazidi kuwa perfect. Simbarikiweni.